Nilikuja hapa nikiwa na mtoto mmoja, sasa Mungu ametuongeza, tuna watoto wanne. Ninao Happiness, Witness, kuna mwingine ambaye ameenda uani Elia pamoja na Elisha. Mungu ametubariki kwa watoto wazuri. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu. Hakika amekuwa ni mama mwema, amekuwa ni mwombezi wangu, amekuwa akiniombea. Mama, Mungu akubariki sana.
Kwa kweli na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu, nimepata mke wangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimeingia mahali hapa nikiwa peke yangu, leo nimepata kipenzi. Pia napenda kushukuru na mama askofu wangu wa mahali hapa. Tumepokea wokovu hapa hapa, ametulea hapa hapa mpaka leo. Namshukuru Mungu kwa kweli niko na mke wangu.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana. Napenda kumshukuru mama pamoja na kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwona Mungu kipekee kwa sababu ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 11. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 11. Ile siku niliondoka kwenda Arusha nikafunga ndoa na mke wangu ndio huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Merry Christmas President of Tanzania, Rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Merry Christmas wa Tanzania wote. Merry Christmas. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika ni kipindi cha sherehe, cha furaha, ni kipindi cha kumshukuru Mungu, maana hakika Yesu amezaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Pasipo kuzaliwa Yesu hakuna uokovu wala hakuna Ukristo. Lakini kulikuwa na mtu mmoja, Yesu Kristo, aliyejitoa. Mungu alipokuwa anaangalia anasema ni mtume nani aende duniani? Yesu akasema mimi hapa Bwana, naomba nitume mimi. Bwana asifiwe sana. Na wanakuwa naimba, Bwana Mungu alisema ni mtume nani aende kuokoa wanadamu, kwa maana aliona matendo ya wanadamu, alisikitika kuona ulimwengu unakwisha. Haleluya. Mungu aliimba, Bwana asifiwe sana. Ni mtume nani? Wakina Isaya wakabana, mitume wengine wakabana, lakini Yesu akasema nitume mimi. Aliacha enzi, aliacha kila kitu kule mbinguni, heshima, utukufu, akasema naenda kwa ajili ya watu wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mimi ndashuka kwa ajili ya wapendwa wangu. Kwa hivyo yeye akashuka, na hakika kabisa uokovu umepatikana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Christmas tunasema ni birthday ya kiroho, ni kipindi kizuri cha kusherehekea. Uliokoka lini? Ulimpokea Yesu lini? Uliacha kulewa pombe lini? Uliacha zinaa lini? Uliacha umbea lini? Wakati ule ulipomwambia Yesu na kukaribisha ingia moyoni mwangu, ile ndiyo birthday yako ya kiroho. Tafakari tangu umeokoka mpaka leo, unafanya nini? Umefanya nini? Umeokoa watu wangapi? Wangapi umewabariki? Je, umekuwa baraka au umekuwa kero? Christmas ni wakati wa sherehe. Na uzuri, sherehe hii iliyokuwa kubwa kuliko sherehe zote zinasherehekewa na watu wote duniani, bila kujali dini, bila kujali itikadi, watu wanasherehekea Christmas. Ukiangalia sasa hivi wale ambao wana TV wanaangalia Ulaya au wapi, New York City imepambwa, imepambwa vizuri, yani na mataa, maduka upande huu na upande huu, utafikiria ndio umeingia mbinguni. Mwanga masaa yote umependeza, vimwekumweku, maua, kila kitu wanafurahia kwa ajili ya nini? Ya Christmas. Ukienda kwenye maduka ya miti ya Christmas, mapambo ya Christmas, watu wanapishana. Wengine wanatoka maofisini, ofisi zimepambwa. Wengine wanatoka mahospitali, hospitali nazo zimepambwa miti ya Christmas, na hata mahakama nyingi zimepambwa. Jamani, miti ya Christmas. Majumbani ndio usiseme, Nzuri. Kila mtu anajua kwamba kuna Christmas. Kwa hivyo hakika ni sikukuu ya ajabu ambayo imekubalika na watu wote, ambayo inasherekewa na watu wote. Maana aliyezaliwa ni mkombozi wa ulimwengu wote. Anayekubali anaokoka, asiyekubali anangoja mpaka wakati wake. Mungu akimuinua anaokoka na yeye. Hakuna kupinga wala hakuna kukataa. Ni muda tu. Wote tulikuwa wabishi, wote tulikuwa tunasema watu waliookoka tunawacheka, lakini wakati ulipofika Mungu anakuokoa, kwa sababu wokovu ni mkono wa Mungu kukuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Christmas ni sherehe ya ajabu kwa sababu sherehe yenyewe imetangazwa na malaika kutoka mbinguni.
Oh yes.
Haikutangazwa na CNN wala BBC wala TBC. Bwana asifiwe sana. Malaika ndio aliyeshuka kutangaza habari ya mtoto aliyezaliwa kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, anaitwa Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Ukikubali ataingia moyoni mwako, akae ndani ya moyo wako. Yeye amejishusha kukaa na kila mmoja. Fundi seremala anakaa naye, mkulima anakaa naye, mbosi anakaa naye, kila mtu anakaa naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kipindi kizuri cha kufungua moyo wako, mkaribishe Yesu atawale tena maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Luka 2:8 inasema malaika alishuka na vinubi na vigeregere akisema hakika amezaliwa mwana wa Mungu. Haleluya. Christmas ni sikukuu ambayo ya ajabu. Ajabu kwa sababu ndio sikukuu iliyobadilisha kalenda ya dunia. Kabla ya Yesu kuzaliwa, watu waliokuwa na hesabu miaka walikuwa narudi nyuma, wanasema before Christ, miaka 400 before Christ, miaka 200 before Christ. Lakini kwisha Yesu kuzaliwa, kalenda ilibadilishwa ya ulimwengu mzima, wakasema after Christ. Kwa hivi sasa tunahesabu miaka 2019 kwisha Yesu kuzaliwa. Hakuna mtoto aliyezaliwa akabadilisha kalenda. Kwa hivyo mnaona kwamba hakika sikukuu hii ni muhimu, na huyo aliyezaliwa ni muhimu kwako na muhimu kwangu. Na hata watu wakibisha habari ya wokovu, habari njema ni kwamba kila ukiandika tarehe unakiri. Haleluya! Habari njema ni kwamba kila ukifungua simu yako ikisema Thursday, ikisema Friday, Sunday tarehe 8 2019, inakiri kwamba Yesu alizaliwa miaka 2019 iliyopita. Kwa hivyo hata ukibisha kuokoka ni lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tuko pamoja, tuko pamoja. Lakini pia ukisoma Luka 2:22 utaona tena ni sikukuu ya ajabu ambayo babu Simeoni alipokwisha kumshika Yesu mikononi akasema sasa ninastahili kufa. Miaka mingi, mzee wa miaka mingi hakufa mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Alipopelekwa kubarikiwa ndani ya hekalu, basi alipomshika Yesu akambariki akasema sasa mimi nastahili kufa kwa maana nimeshaona utukufu wa Bwana. Watoto wanazaliwa lakini wanafurahi na babu zao. Lakini Yesu alipozaliwa huyu babu akasema nasalimu amri, sasa naenda mbinguni kwa sababu nimeona tayari kile ambacho tulichokuwa tunakingojea. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nifundishe kidogo kusudi uelewe chimbuko la Christmas.
Oh yes.
Christmas sio mavazi. Christmas sio nguo mpya. Christmas sio kulewa na kunywa. Lakini Christmas ni Emmanuel kuingia ndani yako, ni mwana wa Mungu kushuka, ni uthibitisho wa upendo wa Mungu kwa wanadamu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali apate uzima wa milele. Nzuri ni uthibitisho wa upendo wa Mungu. Wakati wa Christmas ni wakati wa upatanisho, ni wakati wa reconciliation. Watu walikuwa hawaelewani, watu walikuwa hawaongei. Christmas, mvunje viambaza vyenu. Yesu amezaliwa kwa ajili yenu. Samehe, sahau, anza upya. Hiyo ndio Christmas. Bwana asifiwe sana. Mungu alipoona wanadamu wamemuasi, akasema basi ndamtuma Yesu, atakuwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Mungu akashuka. Lakini tazama, wengi walimnyima, wakamnyima nani? Wakamnyima nini? Hoteli. Aliingia nyumba wakasema imejaa, gesti hii imejaa. Akaenda kuzaliwa horini kwa ng'ombe, kwa sababu wanadamu walimkataa. Christmas hii mimi ninaomba Mungu amechukua hatua hii ya kukujia wewe, na wewe chukua hatua ya kufungua moyo wako ili upokee yeye kama Bwana na Mwokozi, ili upatane na Mungu wako, uanze upya katika maisha yako ya kiroho. Kama ulikuwa uhudhurii ibada, anza upya kuhudhuria ibada. Kama ulikuwa sio mtoaji wa fungu la kumi, anza upya kutoa fungu la kumi. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kusalimiana na ndugu zako, anza upendo ule wa mwanzo urudi, mshikamane, mwelewane. Bwana Yesu apewe sifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.